Haleluya, shukrani kwa Mungu. Amen. Fungua kitabu kile cha Isaya 12 mstari ule wa kwanza. Isaya 12. Kuna mistari michache tu nataka tusome hapa, alafu tutaomba wote kwa pamoja. Isaya 12.
Nitasoma.
Soma yote hiyo, ina mistari michache.
Nitasoma.
Ndiyo.
Isaya sura 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe unanifariji moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa.
Ndiyo.
Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu, na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote.
Ndiyo.
Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni
Ndiyo. Mkuu.
Maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako.
Amen. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati? Hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu. Tena Mungu herufi ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe na sababu ya kumshukuru. Unaona huu mstari wa kwanza anasema, na katika siku hiyo mtasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Unajua Mungu anatufariji hata kama tunamkosea.